Nina haja na wewe Yesu, nina haja nawe kweli, nina haja na wewe Yesu, nina haja nawe. Una haja na Bwana? Oh, subra. Tuongelee masuala ya subra leo. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tumekosa kusubiri katika mambo yetu mengi. Tumekuwa watu ambao tunakata tamaa mapema. Tumekuwa ni watu ambao tumeshindwa kuendeleza maisha yetu katika maeneo mbalimbali, aidha kwa sehemu za kipato, uchumi, ndoa, kupata watoto na mambo mengine ambayo yalikuwa yanahitaji subra. Sisi tumekosa subra kama wanadamu. Sasa tuone kwa habari ya subra kwenye Biblia imeleta matokeo gani? Tunamwangalia Maria Magdalena kama sterling wetu wa leo na kugundua kwamba subra ni kitu kizuri sana ambacho ni muhimu kuwa nacho kama mwanadamu, kuwa nacho kama we baba, mama, kijana, binti, kaka, kuwa nacho vijana wenzangu. Hebu tuende tukasome katika kile kitabu cha Yohana kuanzia sura ile ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13, 14 hivi. Tunaona habari za Maria Magdalena anaenda kwenye kaburi la Yesu na kumkosa ile siku ya kwanza ya juma. Sasa alivyomkosa akaenda kumwambia Petro pamoja na yule mwanafunzi ambaye alikuwa anapendwa sana na Yesu kwamba na Yesu. Tukaona wanapiga mbio kama yule mwanafunzi ambaye alipendwa sana na Yesu akakimbia sana, akamzidi hadi Petro, akaenda mpaka pale kaburini, akachungulia, kweli hakuna mtu, hakuna, Yesu hayupo katika ile kaburi tena. Petro naye akaja nyuma yake, lakini Petro alichukua hatua zaidi, akaingia ndani ya kaburi, wakati huyu mwingine aliishia tu pale akachungulia kwanza. Kwa Petro akapiga hatua, na ndio maana tunaona hata Kristo anasema kwa habari ya Petro kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, kwa sababu kuna ujasiri fulani alikuwa nao Petro, na neema tu ambayo Mungu aliachilia juu ya Petro. Basi Petro akaingia ndani. Baada ya kugundua kwamba kweli, wakathibitisha kwamba hayupo, walifanya nini? Wakaona oho, hayupo, basi ngoja sisi tukaendelea na maisha yetu. Petro akatoka na yule mwanafunzi ambaye alikuwa anapendwa na Yesu. Baada ya Petro kuingia naye aliingia, wakathibitisha kwamba hayupo, wakaona vitambaa vile vya sanda, wakaondoka. Tukaambiwa kwamba katika ule mstari wa 10 waliondoka wakarudi majumbani kwao. Inamaanisha kwamba tayari walishaona hapa there is no way mtu kama hawakujua masuala ya kufufuka kwa Yesu, hawakuwa wameelewa kipindi hiko, hawakuwa wamesoma, maana hayo yalishasemwa tangia muda mrefu, yalishaandikwa tangia muda mrefu, lakini they didn't know about it. Kwa hiyo wakaondoka zao, wakarudi majumbani kwao. Tunamuona Maria Magdalena katika hii sura hii ya 20 pale mstari wa 11 bado anaendelea kuwepo pale kaburini. Maria Magdalena hakwenda nyumbani kama Petro na yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu alivyoondoka. Maria Magdalena ni mtu pekee ambaye tunamuona alisubiri, na alivyosubiri pale hakuishia tu kusubiri, alichukua hatua akaenda tena kuchungulia kaburini, akaangalia, akakuta malaika wawili wamevaa mavazi meupe. Wakamuuliza, unalilia nini? Huku analia, kuacha kulia, anataka majibu, yani ile consistency kwamba I want my answers, I want my answers. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana, ni baba ambaye uaminifu wake yani ni wa viwango vikubwa mno. Kwa hiyo malaika wale wakamuuliza, unalilia nini? Akawajibu kwamba wamemchukua huyu bwana wangu, sijui alipompeleka. Akageuka nyuma, Yesu huyo hapo. Kwa hiyo Yesu appears there katika shida yako, katika changamoto yako. Subiri, subirie Bwana. Lia, omba huku unasubiri. Usilie siku moja, usilie masaa mawili, usilie lisali moja ukakata tamaa ukasema Mungu ajibu.
Mungu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu anayejibu maombi. Angalia Maria Magdalena alivyojibiwa maombi yake kwa habari ya kujua Kristo alipo. Anataka kumuona Mungu, anataka kuona kwamba Mungu yuko wapi katika yale ambayo alikuwa anahitaji kwa wakati huo. I need to know where is my Bwana wangu yuko wapi? Mungu wangu yuko wapi? Kwa hiyo akapokea majibu yake. Kristo akatokea akamwambia Maria, unalia nini? Akamwambia wamemchukua. Maria sijua kama yule ni Kristo, alijua kama ni mtunza bustani wa pale. Akamwambia wamemchukua Bwana wangu. Kristo akamwambia Maria. Baada ya hapo Maria akagundua kwa neema, akagundua kwamba yule ni Kristo. Alivyo